Mbinguni kwa sababu kazi yake haina kosa. Tumetoka Kigoma toka tarehe 15 mwezi wa 5 kwa ajili ya mama yangu, alikuwa anauma tatizo la nyonga. Tumefika hapa, askofu na mama askofu wakawa wametupokea. Mungu awabariki.
Amen.
Siwezi kusema maneno mengi kwa ajili yenu. Mmetutunza, mmetunywesha, mmetuhudumia huduma zote za kila aina. Kwa kweli nasema Mungu awabariki. Amina.
Amen.
Siwezi kuwalipa mimi, ila Mungu wetu wa mbinguni ataendelea kuwalipa.
Amen.
Na pia nalishukuru kanisa toka tarehe 15 tulipotoka Kigoma, mlikuwa pamoja nasi, hamkutuacha, mlituombea, tulitiana moyo, mlitutia moyo, mlitufariji, bila kuwasahau waombaji. Waombaji mlituombea sana, mlijitaabisha kufunga na kuomba kwa ajili yetu. Nasema Mungu awabariki. Kazi yenu isiwe bure, Mungu aendelee kuwalipa.
Amen.
Ninashukuru kanisa toka tulipokuwa pamoja nanyi. Sasa tumefika mwisho, mama yangu amehudumiwa. Ninasema Mungu awabariki. Tumesimama hapa kwa kulishukuru kanisa na kuliaga. Muda wote sisi tunaweza tukarudi Kigoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Namshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kusimama hapa mbele zenu na mbele za Mungu. Ndiye amenipa kibali niweze kusimama mahali hapa. Tangu nilipofika mahali hapa, tarehe hizo ambazo amesema mwanangu, tulikuja kwanza kuingia kanisa hili na sikuweza kusimama kutamka kwamba eti niwasalimie. Mwanangu ndiye aliwasalimia na mimi nilikuwa najiona kama upweke wa ule ugonjwa. Lakini kwa saa hizi ninawashukuruni, nashukuru madhabahu. Madhabahu yametutunza, yametupokea vizuri na wametuombea. Na washukuruni wote, kanisa lote nzima nafanya hivi. Yaani mmetupokea vizuri sana na Mungu ametenda, Mungu amefungua njia pasipo njia.
Amen.
Tulikuwa tumejikatia tamaa, lakini kwa uwezo wa Mungu tumekaa huku siku nyingi sana.
Amen.
Tunaenda pale wanasema hapana, hela hizo ni nyingi, kama mnaweza kuzilipa hata kesho yake tuwafanyie. Lakini kwa uwezo wetu tulikuwa hatuna, lakini kwa uwezo wa Mungu, Mungu akasema msikate tamaa, Mungu yupo. Tayari Mungu akafungua njia kwa zile hela zote ambazo walikuwa wamezipangia. Mungu akafungua njia pasipo njia. Jamani, nikatibiwa, nimetibiwa bure kwa kweli, kwa msaada wa Mungu nimetibiwa bure. Na Mungu awabariki kwa maombi yenu, mmetuombea. Lakini kwa akili zetu sisi wenyewe tusingeweza, ningerudi Kigoma na ule ugonjwa wangu. Lakini kuanzia tarehe 4 mwezi huu wa pili wameniwekea hiki kifaa. Naomba Mungu aendelee kukiimarisha niweze kutembea vizuri. Muendelee kutuombea na muombee na wengine. Mungu aendelee kufungua njia, maana magonjwa ni mengi yanayokatisha tamaa ni mengi sana. Na washukuruni wote, nashukuru chumba cha maombi walikuwa wanajitabisha kwa ajili yetu. Sisi ni wakina nani? Wajitabishe pasipo Mungu haliwezekani, ni uwezo wa Mungu. Nashukuru sana. Nashukuru mama mchungaji na baba ya mchungaji walioweza kutupokea. Hawatujui tunapotoka na sisi hatuwajui, lakini walitupokea kwa uwezo wa Mungu. Na washukuruni sana, waendelee kuwa na uvumilivu huo huo. Jamani, siwezi kusema mimi ni nani, niishi miaka yote hiyo kuanzia mwezi wa 5 mpaka saa hizi. Jamani, muendelee kuwa na moyo huo na wengine mwapokee, na tutaendelea kurudi.
Amen. Amen.
Jamani, nimeshaona hapa ni nyumba ya makimbilio.
Amina.
Muendelee hivyo hivyo jamani, msiache.
Amen.
Nawashukuruni sana, nasema asante.
Amen.
Na tunawaaga kurudi Kigoma, mbaki salama na sisi mtuombee Safari yetu iwe njema. Jamani, mbaki salama na tutarudi hapa ni nyumba ya makimbilio.
Amen. Shangilie Yehova kwa makofi, haleluya. Basi katibu wa kanisa, ninaomba ulete chombo kile cha sadaka. Ninaona kuna sadaka ya shukurani, watoto wa Mungu waweze kumtolea shukurani Mungu aliye hai. Maisha yetu na uzima wetu kwa mikononi mwake.
Nilikuwa nimemsahau dada yangu mama Mwasisi, mama Mwasisi tena abarikiwe. Unaona hapa nilivyokuwa nimesimama hapa ni kwa ajili yake. Jamani, amenivika, amefanya nini, jamani, nasema asante kwa kweli.
Haleluya. Basi wana maombi, msitoke, tumzunguke, tushukuru Bwana kwa ajili yao. Dakika moja, wana maombi, mzee Pakie, shika kipaza sauti, waongoze kundi la maombi kwa dakika moja. Mshukuru Bwana kwa ajili ya mama Leticia Gala na kuomba ya kwamba safari yake malaika wa ulinzi na damu ya Yesu inena mema, ikanene mema.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, ninakushukuru ewe Mungu kwa matendo makuu ambayo unayofanya dhidi yetu sisi wanadamu. Tazama, tumesimama hapa ni kwa ajili ya kuwakilisha shukurani za mwanao mpendwa ambaye alikuwa hawezi, lakini wewe Mungu umetenda yaliyo makuu juu yake. Alikuwa hawezi kusimama, ameanza kutembelea magongo na sasa ana uwezo wa kusimama yeye kama yeye. Mungu, ni uwezo wako ambao unaenda kuonekana Bwana. Asante kwa kazi yako njema inayoendelea kufanyika, ewe Mfalme wa Falme, Mungu wetu na Baba yetu uliye hai. Ninakushukuru kwa ajili ya huduma kubwa iliyofanyika juu yake. Ninakushukuru kwa ajili ya kanisa zima. Ninakushukuru kwa ajili ya huduma ya waombaji. Ninakushukuru kwa ajili ya huduma ya askofu wetu pamoja na mama askofu. Wamefanya kazi kubwa, wamebeba mzigo mzito. Ewe Mungu wa amani, wazidishie, endelea kuwainua, endelea kuwapika, ewe Bwana uliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye juu ya mbingu zote, sina mengi ya kuweza kusema, lakini wewe ni mwingi wa ushindi. Shetani akisimama, wewe Mungu unapiga na kuua. Ninalishukuru jina lako takatifu Baba. Tazama watoto wako, e Mungu wa amani, Leticia na mwanaye wanahitaji kurudi nyumbani sasa. Baba, uwalinde katika safari, uwaongoze Bwana, wasafiri salama, wafike salama. Endelea kusimama naye Bwana, endelea kumponya e Mungu, muimarishe viungo vyake kwa mamlaka ya damu yako Yesu Kristo aliye hai. Ninakushukuru na kukusifu kwa sababu wewe ni Mungu. Ninaamini ya kwamba wewe utaendelea kutembea naye, utaongoza katika safari na utaendelea kumlinda wakati wa maisha yake yote. Ataendelea kusimama na kurudi katika hali ya kawaida kabla hajapatwa na ugonjwa. Ninaamini ya kwamba utatenda hivyo. Nasi tunahitaji uwezo na mamlaka yako pia endelee kutawala. Ututie nguvu Bwana katika huduma tunazoenda kuzifanya. Nitie nguvu kanisa lako Bwana, Baba uliye juu ya mbingu zote. Nikizidi kuweka mikononi mtumishi wako askofu wetu, uendelee kumtia nguvu na kumpa ujasiri wa kusimama na wewe Bwana. Ninakushukuru kwa yote Mungu, nikamili ni katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Amen. Salimie Kigoma na tutakwenda na Zaburi ya 20 mstari wa kwanza hata wa 4 nitauandikia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.